Popote pale ulipo, ni kujuze tu sehemu pekee pa kuendelea kupata habari kemkem za kimichezo ni hapa hapa Concode Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini nikukumbushe kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Na leo nikujuze taarifa kuhusiana na Shomari Kapombe. Wengi tulikuwa tunaamini Shomari Kapombe akiwa akikumbwa sana na majeraha, lakini sivyo hivyo tunavyodhani. Wote tulikuwa tunafahamu kuwa kilichokuwa kinamweka nje ya uwanja kwa muda wa beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe ni majeraha, lakini kumbe ilikuwa ni tofauti ya tulichokuwa tunakifahamu. Kapombe kwa mara ya kwanza baada ya kurejea uwanjani akisema kuwa ni kweli alikuwa nje ya uwanja akiwa mgonjwa, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kujua anaumwa nini, kwani hata madaktari wake walishindwa kugundua kilichokuwa kinamsumbua. Kapombe alisema alikuwa hayupo sawa kwenye mwili wake, akijiona kabisa anaumwa, lakini kila anapokwenda hospitali kufanyiwa vipimo, ugonjwa ulikuwa unamsumbua hauonekani. No. Hey, kweli nilikuwa nje ya uwanja nikiwa najiona kabisa kuwa mimi ni mgonjwa na mwili wangu haupo sawa, lakini kwa bahati mbaya kila nilipokuwa naenda hospitali kupima, madaktari walikuwa hawaoni ugonjwa. Ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu mimi nina familia ambayo inanitegemea kupitia kazi yangu ya mpira. Ukitazama timu yangu pia ilikuwa inahitaji mchango wangu. Nashukuru Mungu kwa sasa niko sawa na nguvu yangu imerejea kama kawaida, alisema Kapombe. Kapombe alikosa mechi za Simba tangu alipoumia kwenye mchezo wa timu hiyo dhidi ya Tanzania Prison kabla ya kurejea hivi karibuni na kuichezea timu hiyo ya Simba kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar na Ihefu kwenye dimba la Estadio Benjamin Mkapa, huku taarifa za ndani zikieleza ya kwamba na yawezekana Kapombe akumbwa na mambo ya ugonjwa wa Kiswahili. Nasema kwamba labda Kapombe atakuwa anasumbuliwa na mambo ya Kiswahili. So najua tena mambo ya Kiafrika sana kuamini mambo ya superstition na vitu kama hivyo, mambo ya ushirikina, kurogana kwa sana. Sasa sijajua je kama ni urogaji unatokea katika timu ya pale pale kwamba ni wenzake wanaogombania namba hiyo. Msije mkamhusisha mtoto wa watu Israel Patrick nini, kuna battle labda la kurogana, ama labda ni timu pinzani ambao labda wanajulikana ni Yanga, kwamba je wana sifa ya kurogana kwa wachezaji hao. Hayo na mengine mengi tutaendelea kujuzana hapa hapa. Je, Kapombe karogwa au Kapombe ana nini? Je, kuna mambo ya kurogana katika mchezo wetu wa mpira wa miguu? Endelea kudropisha komenti yako hapo ndani ya Concode Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu, na langu jina ni Concord News, ndio ninayekuletea taarifa kemkem za kimichezo. Nikusihi tu ukumbuke kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.